Mkuu wa wilaya Babati Lazaro Twange na katibu tawala wa mkoa wa Manyara Caroline Mthapula wameongoza mamia ya wananchi kuaga miili ya watumishi watatu wa shirika la nishati ya umeme TANESCO waliofariki katika ajali ya gari Septemba 19 katika eneo la Logia wakielekea kuwasha umeme. Ajali hiyo imesababisha vifo vya watumishi hao watatu na wengine watatu kujeruhiwa na mpaka sasa wanaendelea vizuri.
Mengi yameshazungumzwa, mimi niongee mambo kama matatu tu. Moja, naomba nitoe salamu za pole za Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Charles Makongoro Nyerere, ambaye kimsingi toka jana wakati tukio lilipotokea alikuwa safarini anatoka Dodoma. Nilimfahamisha na toka asubuhi tulikuwa tunaendelea kuwasiliana naye. Alipenda sana kuja hapa kuomboleza pamoja na sisi, lakini hasa kutoa mkono wa pole kwa wenzetu wa TANESCO. Lakini ana wito wa kikazi nje ya Babati, amelazimika kwenda na hivyo ametutuma sisi tuje tutoe pole. Poleni sana staff wa TANESCO kwa msiba, naomba mpokee pole kutoka kwa Mheshimiwa Makongoro Nyerere. Naomba nitoe salamu za viongozi wengine wawili, mbunge wa jimbo hili Mheshimiwa Pauline Gekul na naibu waziri mkuu wa TANESCO. Poleni kwa msiba, lakini tumefiwa wote sisi. Unavyoona viongozi wote wako hapa, sisi tunafanya kazi kwa karibu sana na TANESCO. TANESCO ni mkono wetu wa kulia kwenye kufanya kazi zetu za kila siku, sisi kama viongozi tunaoshughulika na kero za wananchi. Safari yetu ya utendaji ya kila siku ili iende vizuri na tuweze kufanya kazi zetu vizuri, hakuna namna tunaweza tukafanya kazi zetu bila kuwa na staff wa TANESCO.
Mkurugenzi mtendaji wa Shirika la Umeme Tanzania TANESCO, na kwa niaba ya wafanyakazi wote wa TANESCO, tunapenda kutoa pole nyingi sana kwa familia, ndugu na jamaa ambao wamepatwa na msiba huu. Sisi kama wanafamilia wa TANESCO tunasikitika sana kwa sababu tumepata pigo kubwa kwa kuondokewa na vijana wadogo ambayo ilikuwa ni nguvu kazi katika kulijenga taifa letu la Tanzania. Sisi kama TANESCO tutashughulikia kila kitu mpaka hapo ambapo tutakuwa tumewapumzisha hawa ndugu zetu katika nyumba zao za milele. Pia nipende kuwashukuru uongozi wote wa mkoa wa Manyara na wananchi wote wa mkoa wa Manyara ambao wameendelea kushirikiana na sisi tangu ilipotokea ajali mpaka sasa hivi usiku huu, mpo pamoja na sisi. Na pia tunapenda kuwaombea wale majeruhi, Mungu wetu wa imani aweze kuwaponya haraka ili warudi tuwaweze kujenga taifa lao.
Marafiki, majirani na wafanyakazi wote, tumsifu Yesu Kristu. Asalamu alaikum. Kwa niaba ya watumishi wote wa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Manyara, lakini kwa niaba ya watumishi wote wa mkoa huu wa Manyara, tuwape pole sana, tukianza na meneja wa shirika la umeme TANESCO mkoa, lakini na vile vile wakanda ambao leo hii mpo hapa, lakini vile vile poleni waombolezaji wote na majirani, lakini na ndugu ambao pengine hawapo hapa, poleni sana. Kwa kweli ni tukio kubwa na inasikitisha tukiona ndugu zetu watatu wamelala mbele yetu, wamepoteza maisha wakiwa kazini, wakielekea Dareda kwa ajili ya kwenda kuwasha umeme, na mauti imewakuta huko. Kwa hiyo ndio maana sisi hasa wafanyakazi, watumishi, kwa kweli tumesikitika sana, lakini tunasema kazi ya Mola haina makosa na hatuna chochote tunachoweza kufanya pale anapoamua. Tutakachoweza kufanya Sana sana ndugu zetu, ndugu zangu, tuwaombee sana vijana hawa.
Baada ya kuagwa na mamia ya wakazi wa mji wa Babati, miili hiyo imesafirishwa kuelekea katika mikoa tofauti ikiwemo mkoa wa Kilimanjaro, Lindi na Mara kwa ajili ya maziko.